Wewe hujawahi kurogwa, mshukuru Mungu. Usiseme hakuna uchawi, usiseme hakuna waganga. Hujawahi kurogwa. Ukisharogwa tayari utakuja utatutafuta sisi waganga wa mitandaoni. Kwa sababu vita vyake ni vigumu, napigana vita vigumu shoga yangu. Naomba niache. Ehe, shauri yako. Wewe unacholuka unaruka nini? Una matatizo chungu mzima hapo ulipo, unatakiwa uaguliwe. Alafu unakuja unaambiwa gharama yako shilingi kadhaa, unaruka. Eh? Ndio maana mnaniona mimi kama nachagua, mimi sichagui. Ndio maana mimi wateja zangu wengi wanatoka nje, wengi, asilimia kubwa wateja zangu mimi wanatoka nje.
Bila shaka utakuwa unakubaliana na mimi kwamba ukipita ama kama wewe ni mpenzi wa mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na kule mjini TikTok, jina la Lulu White ni jina maarufu sana, mtu maarufu sana huko, na kazi yake tunaifahamu, ni mganga wa kienyeji. Niko naye hapa Kimara Korogwe, nyumbani kwake ama kilingeni kwake. Atatueleza kuhusiana na kazi hiyo, ameianza lini na mengi kuhusiana na kazi hiyo. Ungana nami hadi mwisho kujua ama kumfahamu Lulu White ni nani, ameolewa, ana familia, ameanza lini kazi hii ya uganga, wateja wake wakubwa ni kina nani na mengine mengi. Ungana nami hadi mwisho. Nyuma ya kamera yuko Eric John, mimi ni Zainabu Mtima. Haya, tunaanza mtazamaji, na kama nilivyokujuza hapo awali, tuko na Lulu White hapa kilingeni kwake. Atatueleza. Kwanza tuanze dada, tuambie neno Lulu White ni jina lako au imetokana na white ambao nauona hapa au imekuwaje? Tuanzie hapa.
Okay. Kwa majina nilopewa na wazazi wangu naitwa Lulu. Ehe, kwa jina maarufu naitwa Lulu White. Ili Lulu White kutokana na rangi yangu niliyokuwa nayo kwenye mwili wangu. Wewe unaionaje?
Naogopa, inanitisha.
Ili jina vipi? Yani lipo mahala pake au nimekosea?
Lipo mahala pake.
Okay. Twende kazi.
Haya, tushafahamu kwamba jina lake kweli halisi ni Lulu. Tuanzie kwenye swala zima la kazi yake. Lulu, tunakufahamu wewe ni mganga, lakini ni mganga ambaye unajitangaza, upo kwenye social media, watu wanakujulia huko. Tuambie kazi hii ya uganga umeianza lini? Ilikuwaje umekuwa mganga? Tuanzie hapo.
Okay, kazi ya uganga nimeianza kama mwaka 2022 mwishoni, kwenye mwezi kama wa 10 10 hivi ndo nimeanza rasmi kazi hii ya uganga. Lakini hii kazi mimi nimerithi kwenye familia yetu, yani kwenye ukoo wetu, yani waganga wapo. Umenielewa? Kwa hiyo mimi hii kazi nimeirithi toka kwa mababu, umenielewa, wakaja wajomba ndo na mimi imenichagua nimerithi. Ehe, na kisa cha kuwa mganga mimi nilirogwa. Nilirogwa kwanza. Kumbe wakati narogwa na vitu viko mwilini ndio vilivyonisaidia. Lakini ilibidi mimi nipotee kabisa nisiwepo. Yaani kama sio kupotea niwe chizi na ukota makopo barabarani. Lakini majini wa uganga ndo wamenitetea mpaka nimefika hapa, mpaka dakika hii mnaniona naagua watu.
Ilikuwaje baada ya kurogwa? Nani alikutibia? Pengine ni katika hao watu ambao kwenye familia ni waganga, na baada ya kupata tiba ndo kaambiwa kwamba wewe ni mganga, au ilikuwaje?
Baada ya kurogwa kwanza nilisumbuka sana, nilihangaika sana kuliko, kwa sababu nikawa nasumbuliwa na vitu viwili. Nasumbuliwa na majini ya uganga, nasumbuliwa pia na uchawi unaonitesa kwenye mwili wangu. Umenielewa? Kwa hiyo kwenye kuaguliwa ilikuwa sio kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu kuliko kawaida. Hatima yake nikaja kupona, lakini nikaambiwa huyu mtu inatakiwa awe mganga atibie. Umenielewa? Na nyumbani kwa huyu kuna mkoba wa uganga ambao unamtaka huyu atibie. Basi baada ya hapo, kutokana nilikuwa nimeteseka sana, nilikataa kataa, lakini nilipoona mateso yanazidi nikaona kwa nini nisikubali tu kutibia. Ikabidi sasa ndo nikakubali kutibia rasmi, lakini ilikuwa sio kazi ndogo.
Kuna uganga wa kununua, pengine watu wananunua uganga ili mtu awe mganga, anaenda sehemu ananunua.
Uganga wa kununua pia upo. Upo. Mimi mwenyewe wananipigia simu watu niwafundishe uganga, lakini sifundishi kwa sababu mimi mwenyewe sijafundishwa. Mimi uganga sijaufuata na sijautafuta. Uganga mimi umenifuata. Umenielewa? Na uganga wa kufundishwa unakuwa hauna nguvu sana kama uganga huu ambao wa kurithi moja kwa moja au uganga wa kuchaguliwa moja kwa moja. Maana mpaka ufundishwe vitu uvielewe, uague watu, inakuwa sio mchezo.
Kuna watu pengine mtaani wanaweza wakasema kama walivyosema nyumbani kwenu kwenye familia kuna watu waganga, wanaweza wakadhani kwamba Lulu kuna mtu anafanya uganga alafu yeye anakuja kutuonyesha tu kwamba hii ni mapicha picha, kwamba kuna mtaalamu nyuma yake anafanya hivyo vitu, yeye anakuja tu kurepresent hapa mbele wetu, anaona chinja mbuzi anafanya hivi. Hii ulishawahi kulisikia na pengine ukweli wake ukoje?
Sasa mtu atakayeongea hivyo atajua yeye, atajua mwenyewe. Mimi ni kazi yangu na uganga ni, yani mimi sikuutaka. Nielewe, uganga umenifuata na sijaona sababu ya kuuficha uganga. Kwa sababu ule mganga anayejificha na mimi mganga ambaye niko live wote tunatibia.
Unaona? Sasa hao watu walikuwa nyuma yangu sio wapo ndani yangu, mimi sielewi na sijui. Mimi nasimama mimi kama mimi na mimi ndo ninaitibia. Na uganga mimi yani sijui niseme kitu gani. Hao watakaoongea mimi yani haisijali na hainihusu.
Kuna yule mtu ambaye anakuja labda kwa mganga, wewe ni mganga wa aina gani? Kwa maana ya kwamba ni mganga ambaye mgonjwa akija unamwambia una tatizo 1 2 3, au anakuelezea, au inakuwaje? Unamtibiaje mtu ambaye anakuja? Au pengine unamwambia huu ugonjwa sio wa uganga, wewe nenda hospitali.
Mara nyingi namwambia mtu kwanza kama anakuja anaumwa, namuuliza kwanza umeenda hospitali? Na tatizo la uzazi umeenda hospitali? Naumwa miaka mingi hospitali umeenda, nijue kwanza. Umeenda hospitali imeshindikana ndo tujue tunafanyaje. Lakini sio uje moja kwa moja hujapitia hospitali wala wapi wala wapi uje moja kwa moja kwangu. Hapana, sio kweli. Lakini pia mimi ramli cha kwanza mteja, Lulu nataka unipigie ramli kuna 1 2 3. Ramli sipigi. Yaani kama ramli nitapiga ramli ya kwangu mimi ya kuona huyu mtu mimi namtibiaje. Lakini sipigi ramli ile ya kumwambia mteja kuna 1 2 3 mume wako kachukuliwa na mdada wa chumba cha pili. Umenielewa? Unajua zile ramli, kuna ramli chonganishi zile. Wakitoka hapo watu kumbe kweli mume wake anachukuliwa na chumba cha pili kweli. Inakuja kwa varangati. Oh, umelogwa na mama yako mzazi. Watu wanaenda kugombana, wanaenda kupigana. Mimi ramli hizo sifanyi na sifanyi ramli. Cha kufanya unaelezea shida yako ilivyo, nitaangalia nijue na kutibiaje.
Wateja wako wakubwa ni watu wakina nani kati ya wanawake?
Wateja wangu wakubwa wanawake, lakini sasa hivi wanaume wameamsha hatari. Mwanzo ilikuwa wateja wangu wakubwa ni wanawake, wanawake walikuwa wengi, lakini sasa hivi wanaume naona imekuwa balaa yani kama revenge. Sasa hivi wanaume sasa hivi wanakuja moto.
Na ugonjwa mkubwa unakuwa kitu gani yani?
Mapenzi.
Na ndio kitu ambacho umebezi kutibia.
Mapenzi yani ya mapenzi yamerani dunia kusema ukweli wa Mungu. Yani mapenzi natibia sana mapenzi, natibia sana mambo ya nyota. Kusafishwa mwili.
Ndio ile tunaona unakogesha sijui.
Umenielewa? Ndio ile utaona nakogesha. Mapenzi, mifarakano, kusafisha mwili. Yaani hizo ndo kazi zangu mimi hapa kwangu kubwa, watu wanateseka.
Haya, mtu kaja anasumbuliwa na mapenzi kama ulivyosema. Unatumia njia gani pengine kile kitendo cha kusema labda, maana kwenye clip zako naona unamkaanga, unafanya mtaja fulani bini fulani, kile kitu huoni kama inaweza ikamsumbua huyu ambaye unayemkaanga?
Cha kwanza waondoe hofu, waondoe wasiwasi. Yale majina ninayoyataja. Cha kwanza waondoe hofu, waondoe wasiwasi kabisa, yani nawatoa hofu. Yale majina ni majina ambayo huwa nayaingiza. Huwezi mteja kaja kumtengeneza tu mtu wake fulani fulani, wewe naye ulipue utaje kabisa yale majina, huyo mteja si atakuona wewe chizi. Yale majina huwa mimi mwenyewe nayaingiza kwa kuamsha tu, lakini yale sio majina halisi. Majina halisi yanakuwa yapo kwenye kazi.
Sasa mbona wanakuwa wanaripuka kweli kwenye clip zako?
Wanalipuka, acha alipuke. Bado hawajalipuka, watalipuka tu.
Wanaume na wenyewe umesema sasa hivi unatibu sana wanaume. Na wenyewe wanasumbuliwa sana ni watu gani, tuseme wenye ndoa zao ama mtu wake mchepuko au ndo anakaribia kumuoa pengine na hamuelewi, inakuwaje?
Mwingine anakuwa ndo kashamsomesha mtu, kashamlipia zake mahali mwanamke, baada ya hapo tena kashampata chaguo sahihi, anamkimbia. Umenielewa? Mwingine yupo kashamuoa mke wake, yupo kwenye ndoa, mume anamkimbia mume wake. Umenielewa? Yaani wanawake sasa hivi wamekuwa wamechachuka, hawaelewi. Ndio utakuta mtu anakuja kumtengeneza mwanamke wake.
Na kwa kiasi gani tangu umeanza uganga wako mafanikio yakoje kwa wateja wako hasa wanaorudi kwamba aisee, nashukuru?
Wanarudi. Mimi wateja wangu wanarudi. Na kama hawarudi huwa wanawaelekeza watu kutokana na mafanikio walioyapata kwangu. Umenielewa? Mtu kashafanikiwa anaenda anamwambia mtu, mimi Lulu White bwana kuna 1 2 3. Nenda kwa Lulu White atakusaidia. Kwa hiyo mtu yule anakuwa anakuja au mwingine anarudi. Kwa mfano siku mbili hizi wateja wangu wote waliokuwa wako nje wamerudi. Ndio nilikuwa nadili nao. Na ndio maana unaona toka jana ndo nimepumzika na leo ndo nimepumzika. Nafanya kupumzika kuzima simu, simu sizipokei.
Naona kwenye ungo kuna vifaa hapa. Hizi zinaitwa tunguli.
Yaani hizi ni zana za kazi.
Kila moja na kazi yake hapa.
Kila moja ina kazi yake. Hizi ni zana za kazi. Nazitumia mimi kwenye kazi zangu.
Hebu unaweza kama inawezekana tuambie matumizi haya ya tunguli. Pengine mtu akija ndo unamtajia, yani unafanyaje fanyaje ili matumizi yake ndo dawa ndo kitu gani?
Hii humu kuna dawa nyingi mchanganyiko. Yaani tunguli nikikuchanja ndugu yangu, swala la kuachwa sahau. Yaani swala la kuachwa wewe sahau. Nikikuchanja itunguli atakaye kuja kwako wewe unaye kakuganda kama ruba. Yaani sio poa.
Sasa kama kaganda mtu na mtu pengine ulijaribu tu inakuwaje? Tena anabidi aje kwanza umtoe au?
Sasa wewe hii tunguli ndugu yangu ina mambo mengi. Hii tunguli unavyoiona hii, nikikuagua na hii tunguli, tukimtaja kama muhusika wako unayemtaka hapa. Kama mwingine anamtaja muhusika, mwingine anakuja tu kuchanjwa, kuoshwa, baada ya pale ya chanjwe tu mwenyewe mambo yake yaende, basi tunguli tukimtaja ule muhusika wako, tukishapuliza kaskazini, mashariki, kusini, magharibi, tukichanjia mwilini mwako, yule mtu ndugu yangu unaye, unatamba naye kufa na kuzikana. Akiwa hana hela unaye, amefilisika unaye, sio amefilisika umuache. Ndugu yangu watu watamuona chizi.
Haya, hapo turudi kwenye familia. Una watoto, una mume au tuambie kidogo kuhusu familia yako?
Okay. Mimi Lulu White bwana nina mume. Nina mume, maana watu wengi sana wanaume naona wamechachamaa huko mitandaoni hatari jamani. Mimi nina mume wangu, alafu mume wangu ni bondia. Sijui umenielewa? Mume wangu ni bondia, mume wangu anacheza ngumi, mume wangu yani ni mkali, sina la kukwambia. Msione najichetua mitandaoni mkaniona huyu dada vipi anatafuta bwana au jamani, mimi nina mume wangu mzuri tu. Mume wangu bondia anacheza ngumi, kaenda hewani tolu hatari. Naombeni mniache, nina watoto.
Una watoto wangapi dada?
Mimi nina watoto watatu.
Na wote ni mumeo.
Ni wa mume wangu.
Yeye anaizungumziaje kazi yako? Alikukuta kabla ama baada ya uganga?
Amenikuta kabla mume wangu na miaka hii, mume wangu toka tuko utoto mpaka tunazeeka. Ilikuwa kabla. Mimi nimeanza kutibia 2022. Ina maana mume wangu niko naye na ananisupport, ananisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Yaani ananisupport mno mume wangu.
Hakuogopi?
Aniogope nini?
Utamkaanga?
Asa kumkaanga mume wangu ananipenda kwa dhati. Akileta machepele ndo nitafanya vya kufanya. Lakini kwa vile ananipenda sina haja ya kumkaanga.
Pengine asha kukuambia kwamba pengine naweza nikapitiwa huko, unajua wanaume mambo yao. Unaweza akaa katika stori zenu labda. Nikipitia unaweza kanifanyia vitu ambavyo unawafanyia wateja wako.
Namuamini mume wangu kwa kiasi kikubwa hawezi kupitiwa. Yaani mume wangu namuamini.
Wanasema mganga hajigangi.
Mganga hajigangi, lakini sio kwangu mimi. Mimi mganga alafu najiganga. Kama unabisha jaribu.
Wamekwisha.
Yaani kama anabisha wajaribu. Wajaribu kwangu, wajaribu kwa mume wangu.
Familia ya mumeo inazungumziaje?
Yaani sihitaji kunizungumzia kwa sababu ananipenda mume wangu inatosha. Mimi familia inanihusu nini sasa? Umenielewa? Mimi familia ya mume wangu hainihusu na sitaki kujua inanizungumzia vipi. Mimi mume wangu anasimama na mimi basi inatosha. Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Sasa ukiniambia habari za fulani za fulani za fulani naona utanichanganyia habari tu. Familia zenyewe unazijua jinsi zilivyo. Mimi sitaki kuwapa kiki.
Ushawahi kupata kesi pengine labda mtu umemripua, umemfanyia ule uganga wa mahusiano, ikampata shida huko, akasema nimefanya sehemu fulani labda kwa Lulu White, kaja akakuletea pengine zengwe, kitu kama hicho.
Mimi sijawahi kupata kesi hiyo, lakini nilipata kesi, kuna mtu alichukua namba yangu alafu akaisave kwenye simu. Alivyoisave kwenye simu, alafu mume wake akaja akaikuta ile namba. Alivyoikuta ile namba alafu ananijua. Umenielewa eh? Ilikuwa balaa, alipigika huyo mtu hatari. Yaani alichezea chape si mchezo. Yaani anakuja kunitumia picha zile nilishangaa. Kisa tu kakutana namba yangu mimi ya simu kwenye simu yake.
Sasa kesi kama hii huyo mtu unamfanyaje? Unaachana naye?
Sasa mimi nitafanya nini ndugu yangu? Sina cha kufanya. Mwanamume kashachezea kipigo, kuona waomba tu ndugu zanguni namba zangu za simu wanawake, kama una mume wako unajua kabisa ni mtu wa mitandaoni, namba yangu usiisave. Iandike hata kwenye kikaratasi ifiche, maana wengine mnaikaga namba kama akiba. Unajua wanaume jinsi walivyo, hifadhi namba kama akiba, siku itakuja kukufaa, lakini kwenye simu usisave, utapigwa kama mwenzio.
Tuzungumzie swala zima la mapenzi uliosema unafanya sana mapenzi. Ishawahi kutokea kwamba pengine kati ya mwanamke na mwanaume ambaye anakuja kutafuta nini suluhu ya mpenzi wake, anakuletea mara kwenye clip zako naona huwa unakaanga picha, pengine majina. Ashakuletea labda picha hii imeletwa na mwanaume huyu, baada ya siku kadhaa au miezi kadhaa ameleta picha ile ile.
Yaani mimi nilipokeaga, kuna mkaka alikuja kutengenezwa. Yule mkaka alikuja kutengenezwa na wanawake zaidi ya watatu. Umenielewa eh? Wanawake, yani hiyo ndo sisahau mpaka basi. Wanawake zaidi ya watatu walikuja kumtengeneza. Alikuja mmoja nikamtengeneza. Alikuja wa pili nikasema mbona hii picha kama sio ngeni? Umenielewa? Lakini ikawa sina uhakika, nikaitengeneza. Kwa hiyo alipokuja yule watatu hakuja na picha, lakini alikuja na jina. Umenielewa? Mimi moja kwa moja nikasema hem, nionyeshe, nikamwambia nionyeshe picha yake kwa sababu ndo tulikuwa tunataka tukaitoe. Akanionyesha picha, nikamwambia mdogo wangu kwanza nisubiri, maana alikuwa na watu. Ikabidi anisubiri. Baada ya kumaliza shughuli zangu nikamwambia mwanaume umekutana naye wapi? Oh, nimekutana naye Snapchat. Na kila mtu kakutana naye huko huko. Umenielewa? Kwa Kwa hiyo cha kufanya nikamwambia mdogo wangu, hebu tulia, mwanaume sio kumtengeneza, jitengeneze wewe mwili wako. Kwa sababu huyu mwanaume washakuja kutengeneza watu wawili, wewe watatu mlokuja kwangu mimi. Lakini waloenda kwingine mimi sielewi, siwajui. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana huyu mwanaume ni mapepe. Cha kufanya basi Dalulu wa wengine wananili wapigie simu sijui nini nini, ikabidi nikawaita wale wengine. Wa jumla kawao, katika wale watatu wawili wakawa wanajuana kwa sababu walishagombanaga kuhusu huyo mwanaume. Kwa hiyo nikawaeka pale nyumbani kikao. Kwa hiyo tukaongea nao, basi yule mwanaume aliundiwa grupu. Alichambwa, alitukanwa, sio poa. Kwa hiyo nikawatengeneza. Sasa hivi kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mahusiano yake, ana maisha yake. Kwa hiyo kuna mwanaume, kingine ni ushauri. Kuna mwanaume unajua huyu mwanaume atarogwa, atarogeka, atatengenezwa. Lakini kuna mwanaume mwingine anakuwa ni mapepe. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa mpaka umtengeneze akae sawa, utupe gharama nyingi sana. Cha msingi jitengeneze wewe mwili wako. Wanaume wapo. Wanaume wapo wa kutosha tu. Jitengeneze, jipike mwili wako, upikike, uive haswa. Jitoe nuksi zako za ukoo, nuksi zako za familia, nuksi zilizokutana nazo barabarani zitoe. Alafu tulia. Unajikuta mtu mdada mzuri, rangi nzuri, tako la kwenda, yani tumbo huna. Sio kama mimi Lulu White hapa nina tumbo langu, lakini mwanamume wangu ni naye na ninatamba naye. Lakini wewe kitumbo huna, kitumbo chembamba, lakini bwana huna wa maana. Wanaume wanakupita, yani wanakupita bye bye. Yani mtu anafanya kupita njia tu kwako, hana habari na wewe.
Hivyo inakuwa ni kurogwa au ndo nuksi?
Inakuwa ni kuna husda, kuna vifungo, kuna nuksi, kuna mikosi. Mambo ni mengi. Unajua nuksi nyingine familia zetu pia nazo zina mambo. Yaani ogopa sana kuishi katika familia za Kiswahili ambazo mtu hata kama ukisema nimenunua kavala simu ili nimeweka kwenye simu yangu, mtu ananuna. Mtu ana mind kitu cha 10,000 mtu ananuna, ana mind. Kwa nini anabadilishe kavala simu? Familia nazo zinakuwa zina mambo mengi sometime. Kwenye familia mtu umekaa watu tafulani hea hea, watu hawaelewani. Familia watu, mtu unarogwa na mtu wa kwenye familia, bora urogwe. Sasa kama wako kwenye familia anakuroga, huyo rafiki atakuacha salama? Rafiki hawezi kuacha salama. Jifunzeni kutokuamini watu. Jifunze kuishi wewe mwenyewe unavyotakiwa kuishi. Usimwamini binadamu mwenzio kupitiliza, binadamu anabadilika. Kwa hiyo nuksi zipo, vifungo zipo, uadui upo, laana zipo, mikosi, ushatoa sana mimba. Mungu anakuacha salama? Sio kweli. Kwa hiyo unatakiwa ujisafishe wewe mwenyewe. Usijiulize mara mbili mara tatu, mimi mbona jamani mzuri? Yaani umekaa tu, mimi mwenzenu mzuri, lakini wanaume wanakuja tu wanalala na mimi, wakitoka hapo hata hawana habari na mimi, sijui ni nini. Unaenda kwa mganga, unaenda na shoga yako. Kweli? Kuna mtu ashakuja na mganga na shoga yake, alafu wakagombana kidogo tu, zile klipu zote kwa mganga akamtumia bwana wake. Bwana alikupa mapenzi yako bene bene. Basi yule mtu aliachwa, yule bwana hata ile mizigo hajaenda kuichukua nyumbani. Hakuchukua shati kaptulani, yani vile vile alivyotumiwa vile mizigo, yule bwana kaingia mitini.
Kaona sharogwa hapa.
Yaani kaona kumbe nimelogwa.
Na kwenye clip zako unasema swala zima la ukiweza kumroga mtu unaroga.
Yaani ukipata nafasi ya kuroga roga. Yaani usiogope. Alafu usimuonee aibu mtu, kwa sababu hiyo nafasi akipata yeye akuonee huruma.
Sasa huo si unakuwa ni uchawi au?
Sasa uchawi wa nini na unajiganga unaua mtu pale?
Hivyo kuhangaika.
Au unamharibia mtu, unajiroga, unajitengeneza wewe mwenyewe. Uchawi unatoka wapi?
Nazungumzia swala zima lile la usema labda na wewe fulani, yale majina ya bandia unayosema yale. Wewe fulani bini fulani na kukaanga hapa sio yule kule, si anakuwa anapata heka heka huko alipokuwa.
Yupi sasa?
Huyo ambaye unamkaanga.
Yaani ambaye muhusika alokuja hapa, anapata heka heka, si mapenzi.
Huyo sasa huo si utakuwa kama ni unamroga, yani ndo anakuwa kama kachanganyika.
Si mapenzi jamani. Una nini uteseke jamani? Sasa hivi sio nyakati za kuteseka na mapenzi. Sasa hivi ni wakati ambapo umempenda mtu, unamtengeneza atulie, akupe mahaba, akupe mapenzi. Mshangazi, una mtu wako na king'asti wako sugu, unampenda, unamuelewa, show zake umezielewa, kuto anapenda kuombaomba hela kila wakati, mtengeneze atulie. Mambo ya kuombaomba hela kitu gani? Wewe umependa.
Kwa hiyo unatengeneza hadi mtu ambaye hatoi pesa au anaomba pesa atulie.
Atulie. Wewe unaomba hela nini? Unapewa mapenzi bure. Umependwa, umetunukiwa, bado unaombaomba hela. Hela unaombaomba hela za nini?
Unatumiaje mitandao ya kijamii?
Naitumia vizuri tu mitandao ya kijamii kwa sababu naiheshimu kwanza mitandao, kwa sababu inanipa riziki, inanipa wateja, naimshukuru Mungu alhamdulillah.
Mtu akija kukuona pengine ana shida tofauti na hizo ambazo umezisema za mahusiano, mifarakano, sio hivyo, anakupataje pengine? Kwa maana ya hapa pengine anapafahamu gharama, anasema Kuna zile perception huko mitaani kwamba mganga, ukimwona mganga kutaja mamilioni, huyo bwana wewe feki, unataka kujenga, huyo anataka kufanya vitu vyake. Hii kwako liko.
Sasa kama mganga kutaja mamilioni feki, ndugu yangu, sikuna wale waganga wanapokea mpaka 20,000, 30,000, nenda. Umenielewa? Nenda kwenye huko. Sisi ambao unaotuona tuna gharama nyingi sana, tulia kwanza. Maana mimi usije kwangu na matatizo yako ukanipangia gharama zako unazozijua wewe. Yaani mimi utaniita majina yote, niite unavyojua wewe kuniita. Lakini mimi mwenyewe ndo najua nateseka vipi na napata vipi shida. Kwa sababu maendeleo nisipoyaonyesha mimi mganga, atayaonyesha nani? Kwa hiyo mimi nawatibia watu afu mimi mwenyewe maisha yangu magumu.
Ehe, hapo kwenye maisha magumu tunaona tushazoea kwamba mganga ni mtu mmoja dhoofu, maisha yake, muonekano wake hivyo mchafu mchafu pengine, au maisha ya kijijini.
Wanaigiza, mimi siwezi kuigiza. Na ndio maana kilinge changu sijaenda kutafuta poli kuweka polini. Nilikuwa na uwezo wa kutafuta poli, nikaenda kuweka kilinge changu polini. Umenielewa? Nikavaa nguo chafu chafu, unanielewa? Nikajipaka paka masizi nini hivyo. Lakini mimi naonyesha uhalisia wangu jinsi ulivyo. Umenielewa? Wewe muamini mganga akufanyie zako kazi, usiseme oh mganga mchafu mchafu, sio mganga nini. Ndugu yangu, wewe hujawahi kurogwa, mshukuru Mungu. Usiseme hakuna uchawi, usiseme hakuna waganga, hujawahi kurogwa. Ukisharogwa tayari utakuja utatutafuta sisi waganga wa mitandaoni.
Unawaambia nini wateja wako na watu ambao pengine wanatamani kuja kufanya tiba hapa, pengine nje ya hizo ambazo umezisema, wanakupataje? Mitandao ya kijamii ipi unaotumia? Lakini kama unaweza kutaja gharama zao, gharama akifika hapa inakuwaje?
Okay, gharama zao sitoweza kuzitaja.
Mavazi mekundu pia katika uganga na yenyewe yana maana eh?
Yana maana yake kubwa sana. Yana maana yake.
Huwezi ukavaa njano.
Uwezo ukaenda ukavaa njano, ukachukua guo la njano ukaliweka, nguo ni nyekundu, nyeupe, umenielewa, nyeusi, umenielewa? Sasa ukishachukua njano tena ukishaivaa hiyo tena wewe naona sio. Umeamua tu uvae kama urembo basi.
Na unatumia tunguli hizi pengine na majini eh?
Natumia tunguli, majini. Natumia tunguli, natumia nini, kitabu, vyote natumia mimi kwenye kazi yangu. Umenielewa? Unavyokuja unaambiwa, yani tiba yako unatakiwa hivi, unatakiwa hivi, unatakiwa hivi.
Haya, mtoto wako pengine watoto wako unatamani kuja kufanya kazi kama ya kwako,
Watoto wangu sitamani waje kufanya kazi kama ya kwangu kwa sababu ina vita vikubwa afu vita vigumu. Sitamani.
wewe mbona umeviweza?
Sasa mimi umenifuata nitafanya nini? Na mimi sitamani hata mtoto wangu mmoja umfate. Yaani sitamani. Kwa sababu vita vyake ni vigumu, napigana vita vigumu shoga yangu. Naomba niache. Ehe, shauri yako.
Dawa mtu akija kutaka kutibiwa inakuwaje? Unakuwa unaoteshwa au unakuwa unaenda kwenye mizizi? Pengine kuna siku niona umebeba madude, unaenda kwenye maduka ya asili unanunua, au nani anakuelekeza dawa?
Dawa naelekezwa mimi mwenyewe na watu wangu kichwani. Huyu tiba zake ni hivi, dawa zake ni hizi.
Kwenda kuzinunua.
Umeelewa? Unaelekezwa. Yaani mimi nina dawa, yani dawa mimi nazitoa mbali. Yaani haina haja kwenda kununua. Mimi dawa ninazo na nazitoa mbali. Mimi dawa nazipandia ndege, mimi dawa nazipandia gari. Naenda navuka mikoa chungu mzima, naenda huko navuka milima na mabonde, naenda kufuata dawa.
Wateja wako wengine wanatoka nje ya nchi.
Sana. Ndio maana watu wengine wanasema oh, Lulu anajishaua, anachagua wateja. Sichagui wateja ndugu yangu, wewe una kazi yako ngumu. Umenielewa? Kazi yako ni ngumu, una matatizo chungu mzima, unaambiwa kazi yako gharama yako shilingi kadhaa, unaruka nini? Wewe unacholuka unaruka nini? Una matatizo chungu mzima hapo ulipo, unatakiwa uaguliwe. Alafu unakuja unaambiwa gharama yako shilingi kadhaa, unaruka. Ndio maana mnaniona mimi kama nachagua, mimi sichagui. Ndio maana mimi wateja zangu wengi wanatoka nje, wengi, asilimia kubwa wateja zangu mimi wanatoka nje.
Haya, baada ya kula hizo kuku, mbuzi wanazoleta wagonjwa, ishatokea kwamba mgonjwa amekuja hapa ukasema hii ngoma hii nzito siwezi, unakataa?
Sijawahi kukutana na ngoma nzito. Umenielewa? Na mimi kwangu ukija kama kazi yako ngumu nzito, nina wazee wangu wa tiba. Umenielewa? Nikiona hii ngoma ni ngumu kuliko kawaida, nakwambia hii ngoma tunaisafirisha, tunaenda kwa wazee. Uko tayari?
Wazee wapi hao?
Wazee wangu wa tiba. Mimi na wazee wangu mpaka nakabidhiwa mkoba, nimepita kwenye mikono mingi. Kwa hiyo na wazee wangu wa tiba. Kwa yani huko mkoani, yani huko sio poa.
Mkoani huko.
Yani mtu wa kawaida ukienda kwanza upokelewi. Umenielewa? Upokelewi hata iweje. Kwa hiyo tunakutoa hapa kwangu tunaenda kwa wazee wangu wa tiba. Lakini mimi mwenyewe kwenye kazi hizi hizi za makafara, sijui mifarakano, sijui mapenzi, sijui kuosha mwili wako, sijui, yani hizi zote nazimaliza nazivuruga. Yani kama una kazi kubwa zaidi ya hiyo, tunatoka tunaenda kwa wazee wa tiba. Unafanywa kazi inanyooka kama kawaida.
Bila shaka umeelewa kuhusiana na kazi anayofanya Lulu White.
Anajiita mganga wa kishua. Kama una kazi yako mfuate, ameelekeza anapatikana wapi na mitandao ya kijamii anapatikana kwa jina gani. Unaweza kumfuata huko. Kama una jambo lako zito, zungumza naye muyajenge. Mjini anakuambia ukipata nafasi ya kuroga, wewe roga, usiogope mtu. Tumefikia mwisho, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Kama nilivyokujuza hapo awali, nyuma ya kamera yuko Eric John, mimi ni Zainab Mtima.